Ndugu zangu, tuko katika mwezi wa Ramadhani, mwezi wa kutoa. Wallahi ziko familia Waislamu, hivi tunavyozungumza, tunaswali Ijumaa, baba na mama wamekufa, watoto wamebaki na bibi yao. Bibi pengine anauza kuni, ile kuni anauza fungu moja shilingi 300, 200 ndio msingi, 100 ndio faida. Na ili apate kula yeye na wajukuu zake, bibi huyu anahitaji kupata si chini ya wastani wa shilingi 10,000 kwa siku. Hebu jiulize, kwa faida ya shilingi 100 atauza mirunda mingapi ya kuni ili apate kula yeye na wajukuu zake? Inafikia pahala mpaka inafika saa 11 jioni, jua linaelekea kuzama, bibi hajapata uhakika wa futari pamoja na wajukuu wake. Karibu na magharibi ndio bibi anarudi na mfuko. Bibi akirudi na mfuko, wajukuu wanaona sasa bibi ameingia na chochote, mambo yatakuwa mazuri. Wakienda kufunua wanakuta pengine mihogo, mihogo ile haina chumvi, haina sukari, haina nazi. Wanachofanya ni kuchemsha haraka haraka. Wakishamaliza pale, wakisikia adhana, wanakunywa na maji yao, halas, wamekwisha kufutari watu hao. Na zaidi ya yote, inapofika wakati wa daku, wanaita tena baadhi ya vipande ya mihogo yaliyobakia, watapeana mawili mawili au moja moja, watakunywa na maji, halas, wamemaliza haya na wanaendelea na Ramadhani. Watu hawa tunao katika jamii ya Waislamu, na wengine tunawajua. Ukikaa mwenyewe ukimtizama, unajua kwamba hali ya bwana fulani au bibi fulani hali yake ni mbaya sana kuliko mimi, mimi nina afadhali kuliko huyu. Jiulize Muislamu, ndani ya Ramadhani hii umefanya huduma gani? Leo kuna watoto yatima, ndugu zangu katika imani, ambao wengine wapo katika vituo. Tumewaweka katika vituo kwa sababu sisi umma wa Kiislamu tumekosa kufuata Uislamu. Yatima haki yake ni kumlea katika nyumba yako kama vile unavyomlea mtoto wako, ukae naye katika nyumba. Lakini leo Waislamu, kwa sababu tayari tumepoteana, leo tuna vituo vya watoto yatima. Wakikaa wale baadhi ya nyakati wanaulizana, wewe umo ndani kwa sababu gani? Kwamba mimi nimekuja sina baba sina mama, wewe mimi sina baba, wewe mimi sina ndugu, wewe mimi nimezaliwa tu lakini baadaye sikukuta ndugu yoyote, ndio nimekuja hapa. Bimaana wakikaa kama wako 50 60, ni watu ambao wote wenye tatizo la aina moja, kisaikolojia wanaathirika. Kama wao wanajiona kwamba sisi ni watu maalum, sisi ni watu wenye kueleweka katika jamii, mbona ni watu wenye matatizo ya aina moja tumewekwa sehemu moja? Automatically kisaikolojia wanaathirika. Lakini ndio mazingira yamefikia hivyo. Jiulize Muislamu, tokea Ramadhani hii imeanza, umelisha mayatima wangapi? Tokea Ramadhani hii imeanza, ushafikiria kuwastiri kwa mavazi mayatima wangapi? Leo Waislamu katika jamii ya Kiislamu, ukiona watu inafikia pahala wengine wanakwenda kufanya ujambazi, si kila mmoja akashindikana katika familia, wengine ni katika msingi kama huo,